Ndiye Kristo Bwana.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Siku zile Kaisari Augusto alitoa amri kuandika orodha ya watu wote wa nchi nzima. Orodha hii ilikuwa ya kwanza wakati wa Kireneo alipokuwa liwali wa Syria. Basi wote walikwenda kujiandikisha, kila mmoja katika mji wake. Yosefu pia alitoka Galilaya, katika mji wa Nazareti, akapanda kwenda Yudea, mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa maana alikuwa jamaa na ukoo wa Daudi, kusudi ajiandikishe pamoja na Maria mke wake, naye alikuwa ni mjamzito. Walipokuwa wakikaa huko, siku zake za kuzaa zilitimia. Akamzaa mwanaye mzaliwa wa kwanza, akamzungushia vitambaa, akamlaza horini, kwa maana walikosa kupata nafasi katika nyumba ya wageni. Sasa kulikuwa na wachungaji katika nchi ile wakikesha malishoni kulinda kundi lao usiku. Mara malaika wa Bwana akawajia, na utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakashikwa na hofu nyingi. Malaika akawaambia, msihofu, kwa maana ninawaletea habari njema ya furaha kubwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amezungushiwa vitambaa, amelala horini. Mara jeshi kubwa la mbinguni wakawa pamoja na malaika wakimsifu Mungu na kusema, utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu aliyopendezwa nao. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.